Mtukufu wa Ramadhani, angalia kuna tofauti na hii miezi mingine wallahi. Na kama wewe hauoni change katika mwezi wa Ramadhani, basi wewe uko na kasoro. Kuna Muislamu ambaye haoni change katika mwezi wa Ramadhani. Wallahi, kuna jamaa mmoja amenifuata akaniambia, mimi ningeomba tu miezi yote afadhali ingekuwa Ramadhani. Namuuliza kwani? Anasema wallahi Waislamu ndio Waislamu kabisa mwezi wa Ramadhani. Leo katika mwezi wa Ramadhani kuna change. Angalia msikitini, sehemu hata ya kukanyaga unakosa. Wakati mwingine watu wamejaa, watu wanasali mpaka nje. Mwezi wa Ramadhani, neema za mwezi wa Ramadhani. Zamani tunaswali sijui safu 4, safu 5, lakini mwezi wa Ramadhani watu wanamiminika hivi katika msikiti. Neema za mwezi wa Ramadhani. Na wallahi ukiondoka katika mwezi wa Ramadhani unaondoka vizuri. Mwezi mtukufu, mwezi wakati Ibilisi amefungwa, ndio unaona watu wanasilimu kama maji. Na sio hapa peke yake, ardhi nzima ya Mungu watu wanasilimu kama maji. Yaani watu wanasilimu leo, kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo kama maji. Watu wanamkubali Allah. Wallahi sisi Waislamu kazi yetu ni kulete dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Wallahi usione watu wanarudi kwenda kumsujudia Allah kisababu ni mimi na wewe Muislamu tumesimama dakika 2, saa hii ungekuwa umelala. Wallahi Waislamu wengine mtu analala tu mpaka kuadhiniwe amke afuturu, lakini wewe umejinyima kwenda kulala, unakuja hapa unasimama, unakaa chini, unasikiza, unatupa ile moral. Tunawafikishia hao watu wanakuwa Waislamu. Inaandikwa fulani bin fulani wamefikisha. Wallahi wewe unaenda siku ya kiyama unapatiwa kitabu chako, unashangaa, unasema ya Allah, mimi sijafanya kazi ya dawa. Unaambiwa hapana, fulani bin fulani siku fulani ulisimama katika muhadhara, sehemu watu walikuwa wanatangaziwa Allah, sehemu watu walikuwa wanatangaziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe pia umeandikiwa ulifikisha ujumbe, iko kwa kitabu yako imejazwa. So usione kama ni mzaha kukaa sehemu kama hii. Rudia nyuma yangu kaka, eh?
Sawa.
Sema bismi lahi Rahman Rahim, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Bismi Lahi Arrahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Uga nĩ ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa
Ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa Ngai ũcio wĩ matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe.
Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe. Uga nĩ ndetĩkia na ngoro yakwa na kumbũra na kanua gakwa
Ndetĩkia na ngoro yakwa na kumbũra na kanua gakwa Muhammad nĩ mũrekio wa Ngai na nĩ mũico
Muhammadi nĩ mũrekio wa Ngai na nĩ mũico wa mĩtũmwo wa Ngai.
Mũico wa mĩtũmwo wa Ngai.
Uga nĩ ndetĩkia wĩ Ngai ndongoria ngue ndĩ mũithĩramu.
Nĩndetĩkia we Ngai ndongoria ngue ndĩ mũithĩramu.
Takbir Islam. Takbir Islam. Namna hivyo tuwakaribisha waja wa Allah. Wallahi leo wanaenda kumsujudia Allah. Allahu Akbar. Malaika wanarudisha tena, leo ni Alhamisi, malaika wanarudisha ripoti ya waja wa Allah, fulani bin fulani bado wanasimama katika njia, wanawaitia watu katika dini ya Allah. Ripoti ya huyu inafika mbinguni, fulani bin fulani amerudi kumsujudia Allah. Malaika wanatangaziwa, malaika pia wako hapa wanapata hizi habari. Na mimi na wewe Muislamu tumetulia tu, tuko hapa tu, sisi tunatulia tu. Wallahi unazoa tu thawabu, wewe hauwezi kuziona, lakini kitabu yako bado inaendelea kujazwa thawabu. Wallahi unaambiwa kufunga katika hapa Kenya. Hapa Kenya kufunga ni ngumu, sio mchezo. Kufunga saumu katika nchi ya Kenya sio mchezo. Wewe usione mchezo kufunga, na sio Kenya yote, hususan kufunga katika hapa Nairobi sio mchezo, ni ngumu. Kwa sababu saumu sio kukaa na njaa. Saumu ni kujifunga mambo yote, lakini hapa Nairobi kujifunga, afadhali watu wako North Eastern, wako wapi, wako Moyale, wako wapi, ukitoka
Haya, mwingine huko. Mwingine sasa. Wa alaikum salam. Mashaallah. Wewe ongea tu huko watu wanakutazama.
wataka kusilimu.
Eh.
Takbir Waislamu.